9. TEHAMA ilitumika kusambaza mitandaoni habari, makala 689, kurusha vipindi 542 vya redio na televisheni na kusambaza mitandaoni matoleo 4 ya jarida la TAKUKURU. Pia TEHAMA ilitumika kusambaza mitandaoni aina 15 za machapisho kama vile vipeperushi na brochures, pamoja na kusambaza matangazo 64 na makala picha, video documentaries 77 kupitia TAKUKURU ambayo ni channel ya TAKUKURU TV ambayo ni channel ya television mtandaoni. Mheshimiwa Rais, uelimishaji umefanyika kwa ujumla, ulifanyika katika makundi mbalimbali ya watumishi wa umma na sekta binafsi, asasi za kiraia, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, wanachama wa vyama vya siasa na vyama vya ushirika, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU inatambua ukubwa wa kundi la vijana katika taifa hili. Vijana wa miaka 15 mpaka 35 ni asilimia 34.5 ya wananchi wote wa Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Nguvu kazi hii ya vijana inahitajika na ni muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU inashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa kupitia fursa mbalimbali. TAKUKURU inaendelea kushirikisha zaidi wanafunzi katika mapambano dhidi ya rushwa ili kuwajengea misingi ya uzalendo na maadili wakati wote wanapokuwa kwenye masomo na nje ya masomo. Ushirikishaji huu ulifanyika kwa kufungua klabu mpya za wapinga rushwa 192 na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6576, ambapo shule za msingi klabu 4358, shule za sekondari 2166 na vyuo vya kati na elimu ya juu 52. Pia kuongeza ufahamu wa wananchi wa wanafunzi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa na kuhamasisha ushiriki wao. TAKUKURU ilishirikiana na jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu, Tanzania Higher Learning Institution Students Organization, kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wanafunzi wengi zaidi vyuoni. Hili lilifanyika kwa kushirikiana na TAHLISO kuratibu uelimishaji wa wanafunzi katika kipindi ambacho vyuo vinafunguliwa. Mheshimiwa Rais, ibara ya 6(2) ya katiba ya TAHLISO inaipa TAHLISO jukumu la kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa kwa kuandaa na kutangaza programu mbalimbali za vijana, kazi, huduma na miradi kadiri itakavyoonekana inafaa na ni muhimu kutimiza kwa lengo hilo. TAKUKURU imeiwezesha TAHLISO kutekeleza ibara hiyo kwa kuelimisha viongozi wa jumuiya hii, ambapo kwa sasa mada ya mapambano dhidi ya rushwa hujadiliwa katika kila kikao cha TAHLISO. Vile vile TAHLISO imeanzisha kamisheni ya mambo ya ndani ambayo inahusisha uratibu wa programu ya kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa. Kwetu sisi ni mwitikio chanya na ni mchango wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, kupitia klabu za wapinga rushwa, baadhi ya vijana wanaomaliza masomo na waliokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa wameanzisha asasi za kiraia za mapambano dhidi ya rushwa ambazo zinashirikiana na TAKUKURU katika kuelimisha umma. Asasi hizo ni pamoja na Anti-Corruption Voices Foundation ambayo mwaka 2022/23 ilishirikisha TAKUKURU na umma kwenye kampeni yake ya Badili Tabia Sepesha Rushwa, kampeni ambayo inahamasisha na kuhamasisha vijana kushiriki mapambano dhidi ya rushwa kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. TAKUKURU inaendelea kuilea na kuishirikisha asasi hii katika matukio mbalimbali. Mathalan, tuliweza kuishirikisha katika maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika yaliyofanyika jijini Arusha na maadhimisho ya siku ya maadili yaliyofanyika jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais, Ili kuwafikia wanafunzi wasiokuwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa shuleni na vyuoni, TAKUKURU ilishirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania yenye dhamana ya kusimamia mitaala ili kuchopeka na kuingiza maudhui ya mapambano dhidi ya rushwa kwenye mitaala ya elimu hapa nchini. Maudhui hayo ya kuwafundisha katika somo la historia ya Tanzania na maadili kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na elimu ya juu. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania kuandaa maudhui hayo kadiri ya matakwa ya mitaala ya ngazi husika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU imeendelea kushirikiana na Chama cha Skauti Tanzania kwa kuzingatia kuwa skauti wapo katika kundi la vijana na ni jeshi kubwa ambalo tumeshuhudia likitoa michango chanya katika matukio mbalimbali ya kijamii na ya kitaifa. Vijana hawa kupitia ushirikiano huo wanaelimishwa kuhusu madhara ya rushwa na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pia wanahamasisha kuelimisha vijana wenzao na wanajamii wengine. Aidha, kwa kutambua kuwa skauti ni swala la muungano, ushirikiano huu umejumuisha pia Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA. Ili kufanikisha malengo ya ushirikiano huu, tumeunda timu ya kuratibu yenye wajumbe kutoka Chama cha Skauti ZAECA na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, ushirikiano umeanzishwa pia na chama dada cha skauti wanawake, yani Tanzania Girl Guides Association, ili kuongeza wigo wa kuwashirikisha vijana wa kike katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunatambua kuwa vitendo vya rushwa, hususan rushwa ya ngono, huwaathiri zaidi wanawake katika maeneo mbalimbali ikiwemo taasisi za elimu na maeneo ya makazini. Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 51 hadi wa 65. Mheshimiwa Rais, pia TAKUKURU ilitekeleza wajibu wake wa kisheria wa kufanya uchunguzi, na katika kipindi cha mwaka 2022/23 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 87.59, na uokoaji huu ulihusisha uokoaji wa dola za Kimarekani milioni 33 sawa na shilingi bilioni 76.34 kupitia uchunguzi wa mkongo wa taifa, ambapo ilibainika kuwa Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano ulijenga miundombinu ya mawasiliano kinyume na makubaliano na hivyo kuikosesha serikali mapato kutokana na huduma zao kutopita katika mkongo wa taifa. Kupitia mkataba wa makubaliano, Deed of Settlement, kati ya Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, umoja huo ulikubali kulipa dola za Marekani milioni 20 taslimu katika kipindi cha miaka 5 na kwamba fedha hiyo italipwa pamoja na riba ya asilimia 3.5 kwa mwaka ili kulinda thamani ya fedha, na dola za Kimarekani milioni 13 zitalipwa kwa njia ya uwekezaji kati ya serikali kupitia wizara husika. Mheshimiwa Rais, uokoaji mwingine ni dola za Kimarekani milioni 2.971 sawa na shilingi bilioni 7 ambazo zilitokana na mkataba ulioingiwa mwaka 2007 kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Pangea Minerals. Katika mkataba huo, pamoja na masharti mengine, palikuwa na sharti linalozitaka pande mbili za mkataba kufungua akaunti ya pamoja kwa ajili ya kuweka fedha za kuboresha miundombinu ya umeme katika mgodi wa Buzwagi zinazolipwa kupitia ankara za bili za umeme za kila mwezi. Kampuni ya Pangea Minerals ilikuwa na jukumu la kukata kiasi cha fedha walichokubaliana na TANESCO na kukiweka katika akaunti hiyo maalum, ijapokuwa akaunti hiyo ya pamoja haikufunguliwa. Lakini kampuni ya Pangea Minerals ilikata dola za Kimarekani milioni 2.97 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya umeme na kuzitumia kinyume na makubaliano. Baada ya TAKUKURU kubaini upotevu wa fedha hiyo ya serikali, ilianzisha uchunguzi ambao ulipelekea fedha hizo kupatikana. Eneo lingine ambalo TAKUKURU imefanya uokoaji wa shilingi bilioni 4.0 ambazo fedha hizi zilikuwa ni za halmashauri na zilichepushwa, na kupitia uchunguzi TAKUKURU iliwezesha kurejeshwa kwa fedha hizo katika akaunti za halmashauri na sekretarieti za mikoa. Eneo lingine ni kwenye eneo la vyama vya ushirika. TAKUKURU ilifanya chunguzi mbalimbali ambazo tuliweza kufanya udhibiti na uokoaji wa fedha za Kitanzania shilingi milioni 248.8 ili ambayo ilikuwa imefanyiwa ubadhirifu, na fedha hizi zilirejeshwa kwenye vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilichunguza na kukamilisha majalada 900 yakiwemo majalada 21 ya rushwa kubwa yaliyohusisha tuhuma za ubadhirifu na hasara kwa serikali. Uchunguzi moja ni uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 8.9 iliyokusanywa kwa njia ya mashine za posi na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Fedha hizi hazikupelekwa benki, lakini watuhumiwa waligushi nyaraka wakionyesha kuwa fedha hizo zimepelekwa benki. Uchunguzi wa ubadhirifu na ufujaji wa shilingi bilioni 4 iliyotokana na makusanyo ya Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA, Mamlaka ya Uhifadhi wa Bonde la Ngorongoro na Bodi ya Utalii. Uchunguzi wa safari hewa za nje ya nchi zilizosababishia Mamlaka ya Uhifadhi wa Bonde la Ngorongoro hasara ya shilingi bilioni 1.3. Uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 14 uliofanywa na iliyokuwa management ya Dar Rapid Transit, fedha iliyokuwa ya UDA kwa maana ya Dar es Salaam, shirika la usafirishaji la Dar es Salaam. Uchunguzi kuhusu ukodishaji wa magari ya UDA kinyume cha utaratibu, hivyo kuisababishia serikali hasara ya bilioni 20.5. Uchunguzi wa upotevu wa vipuri vya UDA RT ulioisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 3.29. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4 uliohusu ukiukwaji wa taratibu za ununuzi katika Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwenye bandari ya Dar es Salaam wakati wa ununuzi wa mfumo wa Enterprise Resource Plan uliofanywa na kampuni ya TCC ya Zimbabwe na kusababishia serikali hasara hiyo. Uchunguzi wa fedha ya bandari ya Kigoma shilingi bilioni 1.6 iliyochepushwa na kufanyiwa ubadhirifu, ambapo watuhumiwa waligushi saini wakishirikiana na watumishi wa benki na kufanikiwa kutoa fedha hiyo. Uchunguzi wa ubadhirifu wa uchepushaji wa shilingi bilioni 3 fedha iliyotolewa na shirika la Marketing Infrastructure Value Addition and Rural Finance Support Program kuwezesha kuwainua kiuchumi wananchi waishio vijijini, ambapo fedha hiyo ililipwa kupitia benki ya KCBL. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4.9 fedha iliyotolewa na benki ya TIB kwa wafanyabiashara mbalimbali ikijumuisha kampuni ya Heritage Empire Limited bila ya kuwa na vigezo na kusababisha ubadhirifu wa fedha ya serikali. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo TAKUKURU ilifanyia kazi ni taarifa zilizotokana na CAG, na tuliweza kupitia na kuchambua taarifa ile. Tuliweza kufungua majalada 375 ambapo yalionyesha kuwa na viashiria vya rushwa na jinai. Katika uchunguzi huo majalada 156 yalifungwa kwa kukosa ushahidi wa uwepo wa rushwa au jinai nyingine. Majalada 73 tulibaini kwamba watendaji wa serikali walikiuka taratibu. Hatukupata ushahidi wa kijinai, lakini kulikuwa na ushahidi wa kuweza kuwachukulia watumishi hatua za kinidhamu. Kwa hiyo tuliwasiliana na mamlaka na mamlaka zao za nidhamu ili hatua ziweze kuchukuliwa. Majalada mashauri 114 yalifunguliwa mahakamani ambapo mashauri 41 yaliamuliwa na kati ya hayo mashauri 40 tulishinda na kupoteza shauri moja. Majalada 160 uchunguzi unaendelea.
Mheshimiwa Rais, pia tulifanya uchunguzi wa majalada yanayotokana na taarifa za kiongozi wa mbio za Mwenge. Mwaka jana miradi 20 ilikataliwa na TAKUKURU tulianzisha uchunguzi. Kati ya hayo majalada 12 uchunguzi wake ulikamilika. Jalada moja mtuhumiwa alifikishwa mahakamani na kesi imeshaisha, alihukumiwa na amepatikana na hatia. Jalada moja lilihamishiwa jeshi la polisi. Majalada mengine yako Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na majalada 8 uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, kesi mpya 600 zilifunguliwa mahakamani. Kati ya kesi hizo 594 zilifunguliwa katika mahakama za chini na kesi 6 zilifunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya kesi 594 zilizofunguliwa katika mahakama za chini, kesi 9 zilifunguliwa kwa hatua ya awali ya kusomewa mwenendo kabidhi, committal proceedings, ili ziweze kufunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi. Kesi 496 ziliamuliwa ambapo kesi 336 sawa na asilimia 67.7 washtakiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini. Mheshimiwa Rais, pamoja na kutekeleza jukumu la kufanya uchunguzi na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, pia TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inachunguza na imeweka zuio za mali zinazodhaniwa kuwa zimepatikana kwa njia za rushwa. Mali ambazo zimewekewa zuio ni pamoja na magari 15, mashamba 6, hoteli 3, nyumba za kulala wageni 4, viwanja 29, nyumba za makazi 25, baa 2, fremu 2 za maduka na shule moja ya sekondari. Kazi za uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka zimeelezwa katika ukurasa wa 66 hadi 76. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, na hili ni takwa la kisheria. Kifungu cha 4(2)(c) na 7d cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ambalo linaitaka TAKUKURU kutekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ili kuongeza ufanisi katika kuzuia na kupambana na rushwa. TAKUKURU ilishirikiana na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na wananchi, mamlaka za serikali, mamlaka za kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, Women Fund Trust Tanzania, vyombo vya habari, taasisi za haki jinai na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa upande wa wadau wa nje, TAKUKURU ilishirikiana na idara ya maendeleo ya kimataifa ya Uingereza, Basel Institute on Governance, Konrad Adenauer Stiftung, CAS, ubalozi wa Misri, ubalozi wa Marekani na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Mheshimiwa Rais, kutokana na ushirikiano huo tumeweza kushirikiana na wadau katika miradi mbalimbali kama vile mradi wa Tuungane awamu ya pili wa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa mamlaka za serikali za mitaa unaofadhiliwa na CAS, mradi wa kujenga uwezo endelevu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini, Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania unaofadhiliwa na Foreign Commonwealth Development Office, mradi wa Vunja Ukimya Kataa Rushwa ya Ngono unaofadhiliwa na Women Fund Tanzania Trust na mradi wa matumizi ya teknolojia katika kuzuia vitendo vya rushwa katika sekta ya afya hapa nchini unaofadhiliwa na UNDP. Kupitia miradi hii, wadau hao waliendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuipatia TAKUKURU mafunzo ya weledi na kuboresha miundombinu ya mifumo ya TEHAMA. TAKUKURU kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje imeendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa itifaki na mikataba ya kikanda na kimataifa. Tumeendelea na utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na uhalifu wa kupanga, mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa na itifaki ya SADC ya kupambana na rushwa. Kazi hizi zimeelezwa kwa upana zaidi katika ukurasa wa 77 hadi 86. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni uimarishaji wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. TAKUKURU inaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa vitendo na kuimarisha taasisi katika nyanja za rasilimali watu. Ulitupatia kibali, tulikuwa na changamoto ya ajira ya watumishi, haiweza kutupatia kibali cha watumishi 380, ajira yao imekamilika na wako kazini. Lakini pia tuliweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya weledi na jumla ya watumishi 1365 wamepata mafunzo ya weledi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, eneo pia la uimarishaji tumeweza kuendelea na ujenzi wa jengo la makao makuu Dodoma lenye thamani ya shilingi bilioni 22.3. Pia kupitia bajeti ya maendeleo tuliyopewa ya shilingi bilioni 2 tumeweza kuimarisha na kujenga ofisi mpya za taasisi. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni kuhusu tathmini ya hali ya rushwa. Kutokana na juhudi mbalimbali za serikali unayoiongoza, mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kuimarika hapa nchini. Hali hii inadhihirishwa na taarifa ya hali ya rushwa ya mwaka 2023 iliyotolewa Januari 30 mwaka huu 2024 na shirika la kimataifa la Transparency International kwa kutumia kipimo cha Corruption Perception Index, ambapo Tanzania imepata alama 40 kati ya 100 na kushika nafasi ya 87 kutoka alama 38 kati ya 100 za mwaka 2022 ambapo tulikuwa nafasi ya 94. Hii inamaanisha kuwa Tanzania imefanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, taarifa ya Transparency International inaonyesha kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi 28 duniani zinazoonyesha kuimarika katika kipindi cha mwaka mmoja na ni miongoni mwa nchi 6 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini kuonyesha kuimarika katika kupungua kwa vitendo vya rushwa kwa wastani mzuri. Kwa miaka 10 mfululizo Tanzania imekuwa ikipanda. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kama nilivyosema, pamoja na jitihada ambazo zimeendelea kuchukuliwa katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi hapa nchini, bado tunayo changamoto ya uwapo wa vitendo vya rushwa. Katika kipindi cha mwaka 2023/24, TAKUKURU itaendelea kuweka nguvu katika kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Kwanza ni kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea kwa kufuatilia na kudhibiti mianya ya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa vitendo vya rushwa vinadhibitiwa mapema, miradi inatekelezwa kwa wakati na thamani ya fedha iliyokusudiwa inapatikana. Kushirikiana na wadau ili kukuza uwajibikaji wa kila mdau katika mapambano dhidi ya rushwa. Kuelimisha wananchi na wadau ili kuwahamasisha kushirikiana na serikali katika kuzuia vitendo vya rushwa. Kufuatilia vitendo vya rushwa na kuchukua hatua stahili katika kukusanya mapato ya serikali pamoja na maeneo ya utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Kuendelea kuimarisha ushirikiano na wadau na kujiimarisha kwa ndani kwa kuongeza matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watumishi wenzangu wa TAKUKURU, nirejee kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU inaahidi kuwa itaendelea kuongeza juhudi katika kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa kwa ridhaa yako ni kukabidhi nakala ya taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwaka 2022/23.